Hadharani na sasa inajitokeza tena kwa mara ya pili. Kama ni hivyo, maanake mimi bahati mbaya sijaziona bado. Kama imeandikwa tena inajitokeza, na kuna msemo kwamba jambo likirudiwa rudiwa ni kweli litakuja kujitokeza, litatokea kweli. Sasa mimi ninachoweza kusema katika hatua hii, binadamu mwenye nia ovu, na ndio maana nimesema Samia ni binadamu mwenye nia ovu, hata acha kumwondoa adui yake. Binadamu mwenye nia ovu hata acha, kwa sababu hapa tulikofika tusingelifika kama CCM na Samia wake, kama CCM na Samia wake wangelikuwa kweli na nia njema ya kuipenda Tanzania. Mtu anayepigania nchi, mtu anayetoa nguvu zake zote, moyo wake wote, akili yake yote kuipeleka nchi mbele, hawezi kufanya hujuma na hila zinazofanywa na serikali ya CCM na Samia kama wanavyofanya hivi sasa. Kwa mimi siwezi kukataa kwamba ni kweli au sio kweli hicho ambacho kimeandikwa kwenye mitandao, lakini napenda kuikemea kwa nguvu zote, napenda kukemea kwa nguvu zote. Na kwa kweli Samia, kama hicho itatokea, na hata kama itatokea tu kwa ugonjwa wa Mwenyezi Mungu, ikitokea leo Tundu Lissu akadhurika hata kidogo tu, Tundu Lissu akakutwa hata na homa tu, achana na habari ya kupoteza maisha, akitokea hata homa tu, leo tunajua Samia na serikali yake wanahusika. Ikitokea Lissu akapoteza uhai wa Mwenyezi Mungu, hata kama sio kazi ya binadamu, Watanzania hawataelewa chochote, watajua imesababishwa na hao ambao wana dhamira mbaya. Hebu tazama mpaka leo, na hata ukimsikiliza Polepole unaisoma, Watanzania mpaka leo wanaamini kwamba hata kifo cha Magufuli si cha Mwenyezi Mungu. Watanzania wanaamini kabisa hata hicho cha Magufuli si cha Mwenyezi Mungu. Sasa uniambie leo itokee kwa Lissu chochote, basi mimi nadhani sina sababu ya kuongeza zaidi baada ya kutoa kauli hiyo ngumu kali kwamba kama kutatokea kitu, sisi tutakachotafuta tutamtafuta, hata kama ni kula nyama ya binadamu tutakula siku hiyo, tutatafuta CCM na viongozi wake, kwa sababu hii sio ya kawaida. Na tumeshasema siku zote, Lissu hana sababu ya kuwa ndani. Hakuna uhaini hata siku moja unaofanywa. Nendeni fungeni vitabu vya dunia nzima. Kesi ya uhaini duniani haijaanza kwa Lissu. Fungueni vitabu vya dunia nzima, wapi mhaini moja tu, mtu mmoja tu amepanga uhaini na akaufanikisha? Nionyesheni ni wapi? Siku hizi ni rahisi, una Google tu, nenda kaangalia kesi zote za Google ni za watu wangapi. Sasa itakuwa ni maajabu ya dunia kama ni Tanzania peke yake ambapo mtu mmoja peke yake mchana kweupe kwa mkutano wa hadhara anapanga kwa maneno kwamba anaenda kufanya uhaini, alafu igeuke kweli iwe kosa la jinai ambayo kwa mujibu wa ile ibara ya kifungu cha uhaini, alafu kweli igeuke kuwa ni jambo linaloweza kutengeneza, kwa sababu kwa wale labda ambao hamjui ibara ya 39 ya Penal Code, ya kanuni ya adhabu, Japhet, kama nitasahau utanisahisha, sijui kama katika mabadiliko haya mnayotaja taja kama ile ibara ya 39 pia 39 nafikiri ni mbili kama sikosei, kama na yao yenyewe nayo imebadilika ili kesi itendeke. Sio tu kwamba neno uhaini limetamkwa kwenye sheria, kuna vitu vinavyotakiwa vithibitishwe ili kuona kama hayo mambo yana constitute uhaini. Japhet, kama nakosea utanisaidia. Ni kweli sijacheki nimeambiwa sasa kama mwaka jana kulikuwa kumbe na marekebisho makubwa, sijui penal code au ni makosa mwenendo wa makosa ya jinai peke yake. Sasa kama imebadilika, basi kifungu naomba radhi.
Kama ni hiyo nayojua 39 na mafungu yake madogo eh, lazima kuna masharti fulani yatimie, sio tu kwamba kitu kinachoitwa uhaini kimetamkwa, na kwa kuwa imetamkwa, mtawala anataka kutumia hicho kifungu kumwadhibu raia wake. Ni lazima mahakamani iwe verified. Nadhani kuna mambo kama matatu makubwa, siyakumbuki kwa kichwa. Kuna mambo matatu makubwa ambayo mahakama kuu lazima ithibitishe kabla ya kumhukumu huyo mtu kwenye kifungo kwenye adhabu ya kunyongwa au adhabu ya kufungwa kwa maisha. Kwa hiyo hayo wananchi tusije tukadanganywa. Sasa kama hivyo ndivyo eh, chochote kitakachotokea, sisi macho yetu yote tutamwelekezea Samia kwa sababu Samia amejibebesha majukumu makubwa, na siku zote tumemwambia rais, hebu uruhusu mabadiliko ya katiba. Ukisharuhusu mabadiliko ya katiba, wewe mambo mengine hayatakugusa, hayatakuchafua. Saa hizi unachafuliwa kwa sababu mamlaka yote, madaraka yote umejilimbikizia wewe. Duniani kote, hata Uingereza ambapo kuna wafalme, nenda nchi gani nyingine, nenda Uholanzi ambapo kuna malkia au mfalme, nenda Belgium kuna malkia au mfalme. Wamehamisha madaraka kutoka kwa mfalme kwenda kwa waziri mkuu, na ndio tulikuwa tunamtakia rais wetu hivyo, ili yeye asichafuliwe na haya madogo madogo, lakini kwa sababu yeye ameng'ang'ania, kwa hiyo abebe basi na yote tutakayosema, kwa sababu ameamua kubeba yote yale yanayohusiana na mamlaka yasiyo na kipimo ya urais.